Kwanza kitendo cha kuandika eti waandishi wa habari wakija walipia sijui 200,000. Wewe una akili kweli? Wewe una akili kweli? Kafukuzwa kodi. Jengo liko pale pale, kafukuzwa kodi. Karudi nyumbani anapokaa yeye na anapolala ndo kaeka ofisi chini. Una akili sasa? Una akili sasa?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, ni usiku wa mwanamuziki Diamondplatnumz pamoja na Zuchu, na aliyoko mbele yako ni Usiku wa pendanao Diamondplatnumz pamoja na Zuchu, na aliyoko mbele yako ni H Baba.
Sema usiku wapenda nao.
Tukapiga story kadhaa hivi na H Baba kwa sababu naye ameshafika katika eneo hili. E bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mungu na tuombe uzima na tuzidi kuomba uzima zaidi na zaidi na zaidi. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu. Tufungue mwaka kwa uwezo wa Allah, tuzidishe ibada na tuombeane dua. Hicho ndio kikubwa.
Sawa. Usiku wa wapendanao Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. H Baba, inakupa picha gani hii?
Picha ni nzuri kwa sababu nyinyi mmeshuhudia watu ni wengi, nyomi mpaka sasa hivi ndani watu wamejaa, yani hakuna pa kwenda kuweka mguu mpaka sasa hivi nyomi. Sasa kama wewe unaona magari yote yamejaa parking mpaka huko mpaka huko kumejaa, unafanya mchezo. Ndio niliwaambia mara mwisho. Show ni moja inayosubiriwa na watu. Dar es Salaam nzima ipo kwa Zuchu na Diamondplatnumz Simba, ndio Dar es Salaam ilipo. Kwa jiji lote limetekwa baba.
H Baba, mimi ningependa tuzungumzie jambo hili ambalo huenda likawa ni kubwa zaidi kwamba WCB Wasafi bila kumchokonoa Harmonize, bila kumtaja Harmonize kwenye interview zao.
Nani? Wanamtaja kina nani?
Tuliona jana Sallam SK kamtaja Harmonize, Diamondplatnumz kamtaja Harmonize, na maoni yakawa mengi sana kwamba WCB.
Nani anayemtaja? Hilo sio swali. Unapenda kumzungumzia msanii mdogo sana alafu kutaka kumlinganisha na msanii mkubwa. Mimi sipendagi hivyo vitu. Hem, twende kwenye usawa. 2023 usimlinganisha Diamond na vitu ambavyo havieleweki. Tuweke heshima ya Diamond na tumpe nafasi yake, kwa sababu na kuweza kwa upana zaidi. Hakuna mtu kawahi kumzungumzia yeye hata siku moja. Huyo Mr. Kondesha hajawahi kuzungumziwa na mtu yoyote.
Diamond alimtaja jana kwenye interview yake ya The Switch.
Hujanielewa, haujanielewa. Anayeongoza kumtaja mwenzie ni nani? Aliposhuka airport alimsema nani? Mbona unajua, ndio maana naambia muwe na kumbukumbu na muwe mnaelewa. Aliposhuka airport alimsema nani? Aya, jana Diamond kazungumza, amezungumza kwa ubaya? Kamsema vibaya? Muwe mnaelewa. Ye kazungumza tu kwamba aliyelipa fedha nyingi kutoka ni Rayvanny. Amemsema wapi vibaya? Na Rayvanny kaondoka kwa heshima kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea sinafahamika. Aliyozungumza airport yote yale, jamani, mimi nataka niwaambie ilikuwa ni uongo. Ndio maana Diamond hakutaka hata kumjibu, akakaa kimya. Sababu kimya ni jibu pia. Huo ni usawa, usimlinganishe Diamond na mtu ambaye yeye ndiye anatakiwa amzungumzie Diamond ili yeye ndio watu wamsikilize. Sasa hebu niambie ni sawa? I make sense hata kama ni wewe. Wewe angalia Chibaba alivyo. Tokea nipo kwa Mr. Kondesha sikuwa na konda tu.
Wewe kuweka wazi kwamba ulikuwa unakonda kule.
Sasa kukonda uona nionaje? Niangalie chini mpaka juu, nimevaaje? Yaani ujiulize, nimevaa hela, nimevaa fedha. Ndio maana kila mtu nikikutana naye anashangaa, afu na mwili wa kuvaa nguo, yaani na mwili wa nguo. Kuna watu wanajilazimisha kuvaa manguo mazuri lakini hawapendezi. Mwili unao? Sio nalazimisha tu, mimi na mwili wa nguo. Ndio maana huwa sitaki hata kupiga kelele. Mtu anajiita eti mimi ndio handsome boy, handsome boy gani wewe? Handsome boy gani wewe? Ujioni? Kwa mimi niko sawa. Mtoto akisukuma nimejaa mwili kama hivi, namshukuru Mungu. Naishi kwa uwezo wa Allah. Simuogopi mtu. Yes.
Siku ya jana kulikuwa kuna haja gani Sallam SK kuzungumza kwamba Harmonize anaalikwa kwenye usiku huu wa Diamondplatnumz pamoja na Zuchu? Kwa nini Sallam SK alizungumza kwamba Harmonize anaalikwa?
Mbona nyinyi mko mnaandika kwamba Salamu atakuwa meneja wa Mr. Kondesha? Yeye alisema? Yeye aliwaambia? Hakusema. Kwa hiyo mwe mnaangalia hivyo vitu. Alafu Mr. Kondesha ni nani? Hizo zilipendwa zishapitwa tayari. Tuzungumzie Simba na habari ya hapa. Huyo anaitwa Zuchu na huyo ndo Diamondplatnumz Simba Dangote, mtu hatari. Mtu ambaye hana maneno na mtu. Aliongea jana kauli moja nzuri sana. Yeye hata kama mna matatizo, lakini kwa sababu anafanya biashara ya muziki, mnakaa sawa na mambo yataenda sawa. Ndio maana hana tatizo na mtu yoyote.
Mimi nampongeza sana Diamond kwa hicho, kwa sababu ingekuwa ni msanii mwingine angekwambia H Baba, mimi nimekuwa nasema vibaya sasa hivi siwezi moja. Hapana, Diamond hana hizo. Diamond ndo mtu wa watu. Yaani ukizungumzia msanii, mtu wa watu, kioo cha jamii, Diamond anastahili. Na 2023 namuombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri na ndege zije zitue, kwa sababu yule aliyelipwa fedha kesi yake imesikia mahakamani, tunakutana naye.
Diamond anajihami bwana, alijihami jana Mr. T.
Yaani sikeshalipia. Wewe ukishalipa, kwani wewe nikuulize, wangapi wananunua nyumba? Alafu baadaye hiyo hiyo nyumba aliyonunua na mtu kalipa fedha na bado wanaenda kusumbuana sasa mahakamani. Jambo la kawaida. Angekuwa hajiamini asingemtaja jina. Mbona kamtaja hadi jina? Kama hajalipa kwa nini kamtaja hadi jina? Wewe hujalipa unaweza kumtaja mtu jina? Huyo Mr. T naye mwenyewe angekuja akazungumza, bana mimi sijalipa. Diamond kalipa. Kalipa helicopter, kalipa private jet, kalipa. Mimi ndo nahangaika sasa hivi kuuchanga 2023 nataka na mimi niagize Rolls Royce.
Bwana.
Hilo ndo kubwa.
Mpya hiyo.
Nimenunua used, imepata ajali, inarekebishwa Dubai, ikimaliza ndo inakuja. Mimi sinaambia ukweli. 2023 Rolls Royce yangu inakuja.
Januari.
Januari. Sio Januari. 2023 hapo tuangalie, sijajua, ni kwa uwezo wa Allah. Tuombe kwa sababu huo ni uzima, lakini nishalipia nusu. Nishalipia nusu. Kwa sababu mwingine akisikia jamaa muongo, kwa naendesha gari gani? Wewe umeona mimi nimekuja na gari gani?
Chuma.
Sasa funguo hii inasema nini? Tokea wanahabari mnakutana na mimi, si ndio gari yangu ninayotumia? Sasa mtafute msanii mwingine uone anakubadilishia magari magari magari, sio yake. Anakodisha lazima. Cha kwako utatumia. Mimi sisumbulii na mtu sasa hivi. Hapo ingefika na watu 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 na inasema kama Mwanza Mwanza. Kwa hiyo sipendi kuongea eti kwamba mimi na maisha mazuri. No, no, no. Mimi ni maskini, mtoto wa maskini, najua kupambana kwa sababu nataka kuiokoa familia yangu kutoka kwenye umaskini. Lakini sio kwamba nimepata na kudharau ama kusahau wenzangu ambao nimetoka nao chini. Hiyo ndio nimemkuta Mr. Kondesha kasahau alitoka wapi, anataka kila mtu amdhulumu, kila mtu amdhulumu, kila mtu amfukuze, kila ndio nini sasa? Walipe watu. Juzi tena kwamba eti na gari hapo tatu, sijui mtoto akijitokeza sijui nini, nampa gari moja. Sasa kuna gari ya Chidi, gari ya Akili, gari ya Angela, ulizowanyang'anya ndio umezifunika.
Hizo umezipata wapi ya Chibaba hizo?
Gari hizo zinaonyesha zile tatu ni za wasanii watatu waliowafukuza pale. Umewanyang'anya magari, alafu tena unasema unataka kumpa mtu. Acha unafiki.
Zinaonekana zile ni mpya kwa sababu kuna maturubai yamefunikwa pale.
Mpya afunue. Mpya afunue. Mpya gani? Kanyang'anya wasanii wake. Hiyo ni mbaya. Usimnyang'anye msanii, mwachie ni haki yake. Kwa hiyo yule hata mimi mwenyewe angenipa gari, angeninyang'anya nipondoka. Kwa hiyo tabia yake sio nzuri. Mimi nataka niseme kitu kimoja, Mr. Kondesha badilika. 2023 inahitaji mabadiliko. Kushindana na Diamond inataka kazi. Mimi nishatoa taarifa polisi sasa hivi. Kabisa 2023 sihitaji ushindani, mtu anataka kushindana na Diamond kama una uwezo. Kama ni msanii una chini ya bilioni 10, uruhusiwi kushindana na Diamond. Tulia, nakuletea arabi yako, wanadaka wanaweka ndani sababu unatusumbua tu. Mimi mwenyewe ndio kaka yako. Mimi H Baba si ndio mimi. Lakini nimekwambia Diamond kavuka, yuko hatua kubwa, tumpongeze, tumheshimu. Katupa heshima sisi wa Tanzania, kaipa heshima tasnia Bongo Flava. Tuacheni unafiki, tusiongelee hivi vitu kiutimu, kiunafiki. Mimi ni mkweli na nitasimama kwenye ukweli. Maisha unayoona ya wasanii wote mpaka sasa hivi hata sisi tunavaa tunapendeza. Huyo ni Diamond Platnumz. Wasanii wa Bongo Flava walikuwa tulikuwepo, lakini sio kibiashara. Diamond kaita biashara, wasanii wanaishi vizuri. Sasa kwa nini tusimheshimu? Mtu anakuja kumuuliza Mr. Kondesha vipi? Muulize ana mradi gani? Ana ofisi gani? Studio yenyewe imemshinda pale. Wamefukuzwa kodi. Sinenda pale, hayupo. Kachukua ofisi amepeleka nyumbani kwake pale. Alikopanga ndo kaweka ofisi pale.
Sio kwamba amehama mjengo.
Ana hela kulipa? Kafukuzwa kodi. Jengo liko pale pale, kafukuzwa kodi. Karudi nyumbani, anapokaa yeye na anapolala ndo kaweka ofisi chini. Una akili sasa? Tuongee, una akili? Mbona muulize, aliwaambia nafungua sijui na nini, nahamisha naweka ofisi mpya, iko wapi? Muulizeni iko wapi? Pale pale nyumbani akipiga mswaki, Wote waliofuata 10,000 10,000 anaona chini, 20,000 20 anaona chini. Ajifunze kutoa hela nyingi. Yeye kila mtu hata ndugu yake anampa 10,000, ndugu yake anampa 20,000. Wewe msanii gani ushakuwa mkubwa kaza kutoa 20,000 na 10,000 ndio nini sasa? Abadilike 2023 naongea. Abadilike Mr. Kondesha, abadilike. Kondesha, unisikilize vizuri na unisikilize kabisa. Badilika. 2023 2023 mabadiliko. Achana mambo ya utoto utoto, kuzurumzurumu watu nini na nini, achana na hivyo vitu. Wewe unataka kufanya mziki, fanya mziki. Goma likibuma, jua ndo limebuma hivyo. Kwa hiyo
Sasa H Baba, kwenye zile top list za wasanii ambazo zimetajwa, pengine nayo unaweza kuwatajia top list za shows ambazo zimefanyika mwezi wa Disemba tukijumlisha na hii Cheers na shows ambazo wamefanya wasanii wengine, Harmonize na show zote.
yeah,
Ipi kwako unahisi ni show kali, of course imepaswa kuwa katika top 10 ya kufunga mwaka?
Jamani, hivi juzi kweli, juzi kulikuwa na show wapi? Juzi kulikuwa na show gani?
Harmonize.
Hata sijui. Yani imefanyika wapi? Hakuna mtu anajua. Show ikibuma watu lazima mjue. Kwanza kitendo cha kuandika eti waandishi wa habari wakija walipia sijui 200,000. Wewe una akili kweli? Wewe una akili kweli? Wakati unahangaika kwenye sanaa yako, hujui thamani ya waandishi wa habari? Au unadharau online TV, unahisi kama hawawezi kukupandisha? Au nyewe mnaonekana si lolote si chochote? Bila nyinyi yana simama wapi? Mr. Kondesha, bila nyinyi. Wewe unavyohangaika na maisha haya ukatoe 200,000 kwenda ulipe, unafuata nini sasa? Awaheshimuni waandishi wa habari, aliwakosea. Mimi naongea wazi, aliwakosea wanahabari, aliwakosea. Kitendo cha kuweka hadharani kwamba wanatakiwa walipe 200,000, bora hata angeweka tu chini kwa chini akaongea na nyinyi, sio kitendo cha kuweka hadharani. Au alivyokuwa anataja fulani aje alipie, mimi nilimsaidia. Ulimsaidia nani? Eti wewe umeimba wimbo fulani fulani machawa, siwataki machawa. Baadaye unaandaa meza eti waseme eti hawa watu hawa ambao kaishasema siwataki machawa, afu anakuja anaongea tena eti kwamba hawa watu bwana, watu watatu walipie meza ya milioni 2. Hivi wewe una akili? Mimi nakudai attitude, huje kunilipa mpaka leo. Na nasema leo naingia 2023, kama hukunilipa cha moto utakiona. Sababu nimedai hela yangu mwaka mzima. 2023 siendi kudai.
Vita sasa inaingia.
Kitakachomkuta atajua yeye, kwa sababu usifanye dhuluma kwenye haki ya mtu hata siku moja. Upendo ukizidi sana unaleta ujinga. Sasa nimeongea mpaka nimechoka, ananidharau, anaona mimi kama vile basi kama sikudai tuendelee, tunaingia 2023 kwa uwezo wa Allah. Mimi nasema nilipe fedha yangu, nilipe fedha yangu, unilipe. Msione mimi ni mpumbavu eti naongeaga kila siku mnaona kama mjinga. Naongea sababu ni kitu ambacho kinaniuma na kiliniumiza na kinaniumiza, sababu nilifanya kazi kubwa, nimepoteza vitu vyangu vingi sana kwa sababu ya kazi ile. Huwezi kunifanyia kitu cha kitoto, mimi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo anatakiwa anilipe.
Lakini jamaa hajawahi kukujibu hata siku moja H Baba, kwa nini?
Kwani lini yeye alivyoongea airport Diamond alimjibu hapa? Au ushasikia mimi namjibu? Mimi sio kumjibu, mimi naomba haki yangu. Hivyo hujaelewa? Mimi naomba haki yangu, wewe unasema nisubirie jibu. Jibu ni fedha. Atajibu nini? Yaani mimi nadai haki yangu. Wewe unaambia nisubiri jibu. Jibu gani? Au yani jibu atajibu nini? Mimi nasubiri fedha. Tumheshimu Diamond jamani. Huo ndio ukubwa uliopo, tumheshimu. Show ya 2022 bora. Angalia hata wewe mwenyewe tu kwa macho, angalia maandalizi. Kuna nini? Angalia tu maandalizi hata mwenyewe. Angalia. Hebu angalia kwanza bango linaanzia wapi na linaishia wapi. Alafu kafananisha na kale kabango kama Mr. Kondesha. Mwisho hapa kalikuwa chuma hicho. Ebale! Ebale! Mambo tayari. Asante Mungu. Asante. Asante sana. Yeah! Piga.
H Baba huyo.
Hatari.
Mwaka wa kudai haki zetu ndio umeingia sasa hivi.
Ndo nimesema anilipe. Unasikia hizo? Hapa hapa anilipe fedha zangu. Jamani, niwatakie kila laheri. Mwaka mpya huo kila mtu asherekee kwa amani. Kwa amani jamani. Tuombe uzima. Na naombea uzima pia.
Pamoja sana.
Moja. Asante sana.
Mambo hayo ndio yameanza hayo, na huyo ni H Baba. H Baba ameshazungumza mambo mengi sana kwenye microphone za PTV Tanzania.
Yeah, man. Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.